Haya, mwanafunzi, najua kwamba ungali unazidi kufuatilia kipindi hiki. Mwalimu Agula ambaye ameweza kutuelekeza katika hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba. Najua kwamba kuna mengi ambayo yameweza kukufaa zaidi kuliko vile ulivyokuwa hapo awali. Basi bila kupoteza muda, nitamkaribisha mwalimu mwingine aweze kutuelekeza katika sehemu nyingine. Mwalimu, karibu.
Asante sana Bwana Gul kwa kazi nzuri ambayo umefanya hasa katika hadithi fupi, hadithi ya Tumbo Lisiloshiba. Nami nafahamika kwa jina Gift Omondi.
Mhm.
Nitawaelekeza katika sehemu ya ushairi, na kwa sasa tumesema kwamba tunamwandaa yule mwanafunzi ambaye tayari amekamilisha silabasi yake, anangojea kufanya tu mtihani.
Naam. Mhm.
Hivyo nitazungumzia tu maswala muhimu tu katika uchambuzi wa mashairi.
Mhm.
Na kwanza nitazungumzia swala la anwani.
Naam.
Iwapo labda mwanafunzi ameulizwa kutambua anwani katika shairi, basi anwani moja kwa moja hujitokeza katika kibwagizo, hasa pale ambapo kibwagizo ama mchororo huo umerudiwa katika kila ubeti, basi tunaweza tukapata anwani kupitia kwa kibwagizo.
Ubeti. Naam.
Sasa mwanafunzi anafaa kuelewa kibwagizo. Je, kibwagizo kinazungumzia nini? Alafu kutokana na kibwagizo ndipo ataweza kubaini kichwa au anwani ya shairi ambalo labda amepewa.
Mhm.
Alafu pili ni kwamba labda mwanafunzi anaweza akaulizwa aeleze dhamira au lengo la mwandishi. Na tunapozungumzia lengo, lazima mwanafunzi aweze kusoma shairi kuanzia mwanzo hadi mwisho, aelewe ni mambo yepi ama mshairi alijaribu ama anajaribu kuzungumzia swala gani kuanzia ubeti wake wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Alafu swala la tatu ni kwamba wanafunzi kwa kiwango pia wanaweza wakaulizwa bahari, wakaulizwa tambua bahari au mikondo ya shairi hili.
Mhm.
Sasa tunaporejelea bahari, kuna vigezo mbalimbali ambavyo tunatumia katika ama tunapotaka kutambua bahari.
Ndio.
Kwa mfano, kuna kigezo cha idadi ya vipande.
Ndio.
Sasa kama mwanafunzi unafaa kujua, je, kama vipande ni viwili katika kila mshororo, shairi kama hili tunaliweka katika bahari gani?
Mhm. Naam.
Kama ni vipande viwili, moja kwa moja ni mathnawi, na kama ni vipande vitatu, basi shairi hili tutaliita ukawafi.
Naam. Mhm.
Sasa hicho ni kigezo cha kwanza katika sehemu ya bahari. Kigezo cha pili ni kuangalia mizani.
Naam.
Mwanafunzi lazima aangalie mizani, na katika sehemu ya kuangalia mizani, basi atazingatia mambo kama kikai au msuko.
Mhm.
Msuko ni kule kusukwa, tunajua kwamba ni kule kufupisha mshororo wa mwisho, na kule kufupishwa ni kwamba unapata kwamba mishororo tangulizi ina labda idadi fulani ya mizani, lakini ukija katika mshororo wa mwisho kuna idadi ambayo hailingani na idadi ya mishororo tangulizi.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa mwanafunzi ni lazima aelewe jambo kama hilo. Alafu tatu, katika sehemu ya bahari pia anafaa kuzingatia idadi ya mishororo katika kila ubeti.
Mhm.
Ni lazima mwanafunzi aelewe idadi katika ubeti.
Mhm.
Iwapo kama shairi lina labda mishororo minne, basi moja kwa moja mwanafunzi atataja kwamba shairi hili ni tarbia, na kama labda shairi lina mishororo mitano katika kila ubeti, basi moja kwa moja shairi hili tutaliita takmisa.
Tabia. Mhm.
Kipengele kinachofuata ni labda kuangazia mpangilio wa maneno, kwamba iwapo neno moja linatumika mwanzoni mwa kila mshororo au mwanzoni mwa kila ubeti, basi mwanafunzi moja kwa moja atalipa shairi hili ama ataliweka katika bahari ya kikwamba.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu kuna tunaporejelea mpangilio wa maneno pia ni kwamba kuna pindu au kwa lugha rahisi nyoka au nyoka.
Mhm.
Tunajua kwamba mnyama huyu nyoka anapotamba yeye hupinda.
Mhm.
Sasa katika ushairi unapata kwamba labda mshairi akaamua kutumia neno mwishoni mwa mshororo au katika kipande cha pili, alafu neno hilo akaweza kulitumia katika mshororo unaofuata mwanzoni, basi moja kwa moja shairi hili litakuwa ni shairi pindu au unyoka.
Mhm. Nyoka.
Alafu baada ya bahari, mwanafunzi wa kiwango pia anaweza kaulizwa azungumzie umbo la shairi.
Naam.
Umbo ni muonekano wa nje moja kwa moja, huwa ni umbo ama sura.
Sura.
Sasa moja kwa moja mwanafunzi angalie mambo ya juu kwa juu, kwamba ameona nini alipohesabu idadi jumla ya beti, beti ni ngapi? Anahesabu tu 1, 2, 3, 4. Anasema kwamba shairi lina beti 5 moja kwa moja.
Tano.
Na katika umbo pia anafaa kuzingatia idadi ya mishororo katika ubeti. Sasa anahesabu tu kila mshororo kuna, kila ubeti kuna mishororo mingapi.
Naam.
Anataja tu kwamba shairi katika kila ubeti kuna mishororo minne au kuna mishororo mitatu katika kila ubeti. Alafu nne ni kwamba lazima arejelee kibwagizo.
Naam.
Atambue kwamba je, katika shairi hili mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa au unabadilika badilika?
Naam. Naam.
Na iwapo mshororo huu unarudiwa rudiwa, basi ni lazima mwanafunzi anukuu mshororo huu moja kwa moja, aseme kwamba shairi hili lina kibwagizo, alafu hapo kando atambulishe kibwagizo ni kipi. Baada ya kibwagizo ni kwamba mwanafunzi pia anafaa kuzingatia vina katika shairi, angalie kama vina vinatiririka kutoka ubeti moja au mwingine, au iwapo vina vinahitilafiana kutoka ubeti moja hadi mwingine.
Naam.
Ni mambo ya kuangalia tu vina, na tunajua kwamba vina hujitokeza pale ambapo kuna kituo au koma, ndipo anaangalia, je, katika ubeti wa kwanza vina vya ndani viko vipi na vina vya nje viko vipi?
Naam. Mhm. Mhm. Vya nje. Mhm.
Anataja tu kwamba vina vya ndani vinatiririka, kule kutiririka ni kufanana, na vile vya nje vinahitilafiana au zinatofautiana.
Mhm. Naam.
Alafu pia anafaa kuzingatia vipande, ajue tu kwamba katika shairi hili, je, kila mshororo una vipande ama vipande vingapi? Kunradhi, anataja kwamba shairi ama kila mshororo una vipande viwili. Alafu nne ni kwamba baada ya kuzungumzia umbo ni kwamba mwanafunzi pia anaweza kaulizwa nafsi neni katika shairi, ukaulizwa kwamba ama nafsi neni katika shairi hili ni nani?
Mhm. Kweli. Mhm. Naam, naam.
Nafsi neni moja kwa moja ni ile sauti ambayo inazungumza katika shairi, na kawaida nafsi neni katu hawezi kuwa mtunzi wa shairi.
Mhm. Katika shairi. Mhm. Mhm.
Kwamba ukapata kwamba shairi limeandikwa na Shaban Robert, yule si nafsi neni.
Mhm. Naam.
Nafsi neni ni ile sauti ambayo inazungumza katika shairi hili.
Mhm.
Sasa moja kwa moja lazima mwanafunzi atambulishe, je, sauti gani ambayo inazungumza hapa?
Mhm. Mhm.
Na moja kwa moja tunapozungumzia nafsi neni, tunaelekezwa kwa nafsi nenewa, kwamba nafsi neni ni sauti ambayo inazungumza, na nenewa anazungumza na nani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Labda shairi linazungumza ama shairi linahusu namna ambavyo watu ama namna ambavyo mkurugenzi fulani anavyokandamiza wanyonge katika jamii au wafanyikazi katika kampuni yake.
Wanyonge.
Mhm.
Sasa nafsi nenewa ni yule ambaye anazungumziwa, ambayo ni mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Nafsi neni ni huyu mfanyikazi ambaye anakandamizwa moja kwa moja.
Kumaanisha kwamba mwalimu,
Naam.
neni ni yule anayezungumziwa ama anayezungumza.
Anayezungumza, sauti ambayo inayojitokeza
Neni. Mhm. Mhm.
Moja kwa moja.
moja kwa moja kupitia kwa shairi, anazungumziwa.
Nenewa ni yule anazungumziwa. Kama anakandamizwa, huyo ndio mnenewa.
Huyo ndio mnenewa. Ni vizuri mnenewa anazungumziwa.
Naam. Kweli.
Naam.
Na nimekupata.
Asante. Na baada ya nafsi nenewa na nafsi neni, basi huwa tunaweza tukaulizwa swali ambalo linahusiana na toni.
Mhm. Naam.
Tambulisha toni inayojitokeza katika shairi hili.
Mhm.
Toni moja kwa moja ni hisia za nafsi neni.
Mhm.
Wewe uliposoma shairi hili, ni hisia zipi ambazo zilijitokeza?
Mhm.
Labda kuna Hisia za uchungu, basi ni toni ya uchungu, masikitiko, ama kama kuna furaha, sasa hapo ni toni.
Mhm. Mhm.
Na mwanafunzi lazima anapotambulisha toni atueleze ni vipi toni ya uchungu inajitokeza katika shairi. Anaweza akanukuu tu hata mshororo ambao unaunga mkono toni ambayo ametambulisha, au akafafanua kulingana na uelewa wake.
Mhm. Mhm.
Alafu swali jingine ni kwamba wakati mwingine wanafunzi wanaulizwa waandike ubeti fulani katika lugha nathari, lugha nathari au lugha tutumbi
Nathari, naam. Mhm.
Lugha mlazo.
au lugha mlazo au lugha ya kawaida.
Mhm.
Lugha tutumbi au lugha nathari ni ile lugha ambayo inaeleweka. Hata ukimwambia yule mwanafunzi wa grade 1 ataelewa ujumbe ambao shairi hili linazungumzia, kwamba labda mshairi akatumia akafupisha labda maneno fulani, akarefusha, akatumia uhuru wake katika ubeti fulani.
Mhm. Ataandika. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni ujumbe gani ambao unapatikana katika ubeti huo?
Naam. Mhm.
Na ni kwamba unapoandika katika lugha nathari unapaswa kuzingatia mtiririko wa mawazo, kwamba tuanzie mshororo wa kwanza, kipande cha kwanza, kisha tuende katika kipande cha pili.
Mhm. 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 Cha pili.
Tunatiririsha hoja kutoka mshororo mmoja hadi mwingine.
Mwingine, naam.
Ujumbe unasalia ule ule, lakini maneno umeruhusiwa kutumia maneno yako, lakini ujumbe usalie ule ule.
Mhm. Mhm. Ule ule. Mhm. Mwalimu, niulize.
Naam.
Tuseme kwa mfano, kwa sababu unajua nyinyi walimu ambao mnatahini mitihani na mmeweza kutahini mitihani mingi.
Naam.
Je, umewahi kumbana na shairi ambalo halina kibwagizo? Kwa mfano, unajua kwamba Sabilia ni shairi ambalo halina kibwagizo. Je, labda anaweza uliza mwanafunzi kwamba labda atoe kibwagizo na hakipo? Na je, umewahi kukutana shairi ambalo halina kibwagizo?
Swali zuri sana kwamba kwa kiwango unapata kwamba kuna baadhi ya mashairi, hasa yale mashairi ambayo tunaita kwamba ni mashairi huru au mavue au kimapinduzi, kwamba hawazingatii urari, hawazingatii kanuni au arudhi.
Mhm. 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 Urari. Mhm. Kanuni nazo.
Tunzi
Hasa unapata kwamba katika shairi kama katika ama swali kama hilo ni kwamba kwa kawaida huwezi ukaulizwa kwamba utunge ama utupe kibwagizo, lakini unaweza ama kuna mashairi ambayo hayana mshororo wa mwisho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mashairi kama hayo.
Mhm.
Naam.
Na labda mwanafunzi, kwa sababu nilisikia ukizungumza kwamba kuna jambo ambalo lilizungumzia kwamba mwanafunzi anafaa apate, kuna jambo lilizungumzia hapo lakini ndio nilipotelea, sijui kama ni kwa mfano ameambiwa kwamba alipe kichwa shairi fulani.
Sema tutaikarabati tu. Naam. Shairi. Naam.
Sasa hapo anaweza kulipa kivipi? Na labda tupate kwamba kibwagizo pale kinabadilika badilika. Mm.
Sasa pale ambapo hakuna kibwagizo, mwanafunzi huyu ataelekezwa na dhamira.
Mhm. Mhm.
Shairi zima linazungumzia nini?
Mhm.
Nini
Mhm.
Aliposoma kuanzia ubeti wa kwanza hadi mwisho, ni ujumbe
Kwanza. Mhm.
ulikuwa unajitokeza?
gani umejitokeza?
Mhm. Sasa kutokana ule ujumbe ndipo aweze kulipa kichwa.
Naam.
Mhm. Nashukuru.
Asante sana. Na baada ya kutambua ama kuandika katika lugha nathari, huwa wakati mwingine wanafunzi huulizwa idhini au uhuru au kibali, kwamba eleza uhuru wa mshairi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa uhuru ni sawa na kibali au idhini, au wakati mwingine huwa ni sawa na namna ambavyo mshairi amejaribu kutosheleza mahitaji yake ya kiarudhi.
Naam. Mhm.
Na tunaporejelea uhuru wa mshairi, tunazingatia inkisari.
Naam.
Inkisari ni kule kufupisha maneno.